الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: الرابع، أي الناقض الرابع من نواقض الإسلام، kichanguo cha nne katika vichanguo vya Uislamu. Man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi, yoyote anaitakidi kuwa njia au mwongozo usiokuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, jazakallahu khair, au hukmu isiyokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bora zaidi kuliko hukumu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah. Kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi, kama wale wanaofadhilisha hukumu za taghut juu ya hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kafirun, mwenye kuitakidi itikadi hizo basi atakuwa amekufuru. Qala Sheikh Abd al-Razzaq حفظه الله: قوله من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، هذا ناقض من نواقض الإسلام العشرة. Na hiki ni kichanguo katika vichanguo vya Uislamu 10, mojawapo ni hiki. Wa huwa an ya'taqida al-insanu anna hadiya ghayri an-nabi sallallahu alayhi wasallam akmal min hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Nao ni mtu akiitakidi kuwa mwongozo usiokuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu zaidi kuliko ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha kufrun billahi azza wa jalla. Na uhakika wa hili jambo ni kuwa mwenye kuitakidi hivyo amemkufuru Allah azza wa jalla. Kwa nini? لأن هدي النبي صلى الله عليه وسلم وحي نازل من السماء، kwa sababu mwongozo aliyokuja nao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam umeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka juu. Qala wa hadiya ghairihi sallallahu alaihi wasallam amrun nabitun fil ardi, na mwongozo wa asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lililochipuka kutoka katika ardhi. Washattan Baina thara wa thuriya, na kuna tofauti kubwa kabisa, mbali na mbali kabisa, baina thara, baina ya mchanga, wa thuriya, na nyota. Wapi kwa wapi? وقد كان صلى الله عليه وسلم يقول إذا خطب الناس يوم الجمعة، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwahutubu watu siku ya Ijumaa, alikuwa akisema amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam haya maneno kila Ijumaa akisema, maneno bora kabisa ni maneno ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Na uongofu na mwenendo ulio bora zaidi ni ule aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadiyuhu salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa siratullahi almustaqim. Kwa hivyo mwongozo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia ya Allah iliyonyoka. Wa dinullahi alqawim alladhi radiyahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi wala yarda lahum dinan siwa. Ndio dini ya Allah iliyonyoka aliyowaridhia waja wake, aliyowaridhia Allah waja wake. Na Allah haridhii dini yoyote isiyokuwa dini yake yeye aliyomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. وقد قال الله تعالى، na Allah subhanahu wa ta'ala sema wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, na namna hivi tumekufunulia hii Qur'ani ambayo ameita roho Qur'an kwa amri yetu. Qur'an hapa imeitwa roho, wahi, sababu ndio chanzo cha uhai wa kikweli wa mwanadamu. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani. Yani bitafsil alikuwa haijui imani Mtume sallam kabla kuteremshiwa wahi. Walakin ja'alnahu nura, lakini tumekijalia hiki kitabu kuwa ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, ay hadha alwahy alladhi nazala alayhi sallallahu alayhi wasallam, huu wahi ambao umeshuka kwake yeye Mtume Muhammad sallam, huu ni nuru. Allah amejalia ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, nuru ambayo kwayo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unaongoza kwenye njia iliyonyoka bila shaka. Sirati llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ala ila Allahi tasiru al-umur, njia ya Allah ambao ni vyake yeye peke yake, peke yeye tu vilivyomo mbinguni na ardhini. Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadiyuhu sallallahu alayhi wasallam huwa khairul hadi wa atammuhu wa akmaluhu wa aqwamuhu, mwongozo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwongozo uliotimia na ndio uliomkamilifu zaidi, hakuna mkamilifu zaidi ya huu aliyokuja nao mtume sallam, na ndio ulionyooka zaidi kuliko mwongozo wa mtu yoyote mwingine. Faman i'taqada anna hadiya ghayrihi sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi sallallahu alayhi wasallam fahadha kafirun billah wa kharijun min millati alislam. Yoyote atakayeitakidi kuwa mwongozo wa asiyekuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekamilika zaidi kuliko ule aliyokuja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka katika Uislamu. Hili nafikiri liko wazi kabisa, liko wazi. Qawluhu au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. Ay ومن اعتقد أن حكم غير النبي صلى الله عليه وسلم akmalu min hukmihi sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafirun billah wa kharijun min millati al-islam. Yoyote atakayeitakidi kuwa hukumu ya asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kamilifu zaidi kuliko hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amemkufuru Allah na ametoka katika mila ya Uislamu, bimaana ametoka katika dini. Wa hukmuhu salawatullahi wa salamu alayhi wahyun min Allah, takatufahamu hukumu yake Mtume sallam alikuja nayo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallama hazungumzi kwa matashi yake, kwa matamanio yake, la, ni wahi anaoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukiwa usema wahi, kuna maneno ya mwingine au hukumu ya mwingine bora zaidi kuliko ile inayotoka kwa Allah, wewe umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faman i'taqada أن حكم غير النبي صلى الله عليه وسلم خير من حكمه صلى الله عليه وسلم فهو كافر بالله، كما tulivyotaja hapo mbele. Mwenye kuitakidi kuwa hukumu ya asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amemkufuru Allah. Li'annahu irtada hukma al-jahiliyya, kwa sababu kwa kufadhilisha hukumu ya asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana hukumu ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hukumu ya Mtume sallam ndio hukumu ya Allah, huyu ameridhia hukumu ya kijahiliya. Wakhtarahu ala hukmi alislam, na akaichagua hukumu ya kijahiliya juu ya hukumu ya Uislamu, wa hukmi nabii sallallahu alaihi wasallam, na juu ya hukumu ya Mtume sallam. Fahadha kafirun billah wa kafirun birasulihi sallallahu alaihi wasallam wa mu'minun bitaghut. Huyu amemkufuru Allah na amemkufuru Mtume sallam na ameiamini taghut. وقد قال سبحانه وتعالى، na Allah subhanahu wa ta'ala sema ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Je, waoni wale wanaodai kuwa wameamini yale yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako? Yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti waqad umiru an yakfuru bih. Hao wanataka wahukumiane kwa njia ya upotofu ya taghut, na hali wameamrishwa wakatae hayo. Wayuridu shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, na shetani anataka kuwapotezelea mbali huko, apotee kabisa. Fahadha min at-tahakum ila at-taghut, wa mtu akachukua hukumu isiyokuwa Mtume sallam amekubali kuhukumiana katika upotofu, katika hukumu ya kijahiliya ya kitaghut. Wa huwa kufrun billah, na ni kumkufuru Allah. لأن العبد لا يكون من أهل لا إله إلا الله ولا يكون من أهل التوحيد إلا إذا كفر بالطاغوت. Mtu hawezi kuwa katika watu wa tauhid, watu wa la ilaha illa Allah mpaka kufuru nini? Taghut. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika suratul Baqara kama atakavyokuja kutaja hapa mbele Sheikh jazahullahu khairan. ولهذا sababu hiyo قال الله سبحانه، قال الله جل وعلا في الآية التي تلي آية الكرسي، الله سبحانه وتعالى katika aya inayofuata آية الكرسي، وآية الكرسي فيها تقرير التوحيد وذكر براهينه. Na آية الكرسي ndani yake kuna kubainisha tauhidi na kutaja hoja za waziwazi za tauhid. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala ana risala nzuri yaitwa Ayatul Kursi wa Barahinu Tauhid, risala ndogo hivi nzuri sana, ameeleza faida nyingi zinazofungamana na Ayatul Kursi za tauhid. Waweza kurejelea risala, ina fawaid nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema la ikraha fi din, hapana kulazimisha katika dini. Hapana kulazimisha katika dini. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Bimaana dini iko wazi kabisa, haihitaji mtu kulazimishwa kuingia katika Uislamu, sababu Uislamu uko wazi kabisa.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Basi anayemkataa shaitan taghut na akamwamini Allah, bila shaka amekamata kishikio madhubuti kisichovunjika, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua. فالكفر بالطاغوت ركن من أركان الاستمساك بلا إله إلا الله التي هي العروة الوثقى. Kwa kukufuru taghut ni nguzo katika nguzo za kushikamana na la ilaha illa Allah, na ndiyo kishikio madhubuti. La ilaha illa Allah ambacho ndiyo kishikio madhubuti. Faman lam yakfur bit-taghut laysa min ahli la ilaha illa Allah, asiyekufuru taghut si katika watu wa la ilaha illa Allah. Walladhi yufaddilu hukma ghairi an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala hukmihi ويعتقد أن حكم غيره أحسن من حكمه فهو مفضل لحكم الطاغوت. Yoyote ambaye atafadhilisha hukumu isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hukumu yake Mtume sallam, akaitakidi kuwa hukumu ya asiyekuwa Mtume sallam ni bora zaidi kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu amefadhilisha na kuona ni bora ile hukumu ya taghut. ومن كان مفضلا لحكم الطاغوت فهو كافر بالله تعالى. Na yoyote atakayeichukulia ni bora hukumu ya taghut, basi huyu amemkufuru Allah azza wa jalla. قوله كالذي يفضل حكم الطواغيت جمع طاغوت، كما yule anayefadhilisha hukumu ya tawaghit. Tawaghit ni jamu ya taghut, ni wingi wa taghut. وهو مشتق من الطغيان، kutokana na neno tughyan, kutupa mipaka. وهو ما تجاوز به العبد حده من متبوع أو معبود أو مطاع، ni yule ambaye mja amechupa mipaka katika kumfuata. Kwa mfano akamfuata asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yule anayemfuata amemchukulia kwa nini? Ni taghut. Au akamfuata kiumbe katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule kiumbe amemchukulia ni taghut kwa. Au maabud, kama wale wanaoabudu masanamu zini tawaghit, au wanaomwabudu sheitan ni taghut. Au mutaa, au akamtii asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtanguliza juu ya taa ya Allah na taa ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, huyo anayemfuata anayemtii ashamchukulia kuwa nani? Ni taghut. Kwa hiyo hiki ndio kichanguo cha nne katika vichanguo vya Uislamu. Qala al-musannif rahimahullah al-khamis, kichanguo cha tano, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafara. Yoyote atakayechukia chochote kile katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akikitendea kazi akakitekeleza, huyu basi amekufuru maadamu amekichukia. قوله الخامس أي الناقض الخامس من نواقض الإسلام، kichanguo cha tano katika vichanguo vya Uislamu. قوله من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به كفر. Yoyote atakayechukia chochote kile katika yale aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akikitendea kazi atakufuru. Sawaun min alaqaid ad-diniyya allati hiya asahhu alaqaid wa aqwamuha, iwe sawa ni katika itikadi za dini ya Uislamu ambazo ndio itikadi zilizo sahihi kabisa na zilizonyooka kabisa, au al-ibadat ash-shar'iyyati wa hiya akmalu al-ibadat wa ahsanuha, au katika ibada za kisheria akachukia ibada fulani, akasema kwa mfano, mimi nachukia ibada ya swala, siipendi, pamoja na kuwa ni ibada zilizokamilika zaidi na bora zaidi, siipendi, lakini nitafanyaje bwana, wacha nswali tu. Haikufai chochote hata ukiswali, Kwa nini? Kwa sababu tangu na mwanzo ushafanya nini? Ushachukia, ukalichukia lile jambo. Kule kulichukia kule kumekuingiza katika kufru, waliyadhu billah. Kadhalika mfano mzuri ambao mara nyingi huwa watokea katika mujtamaa wetu, waliyadhu billah, ni sunna ya kuweka ndevu. Utaona baadhi ya Waislamu hii sunna ya kuweka ndevu waichukia, tena wasema wazi, mimi nachukia sana wale watu wa kuweka ndevu wale. Sio wachukia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam. Na hili wanalo sana makhurafi. Makhurafi wanalo sana kufanya istihza. Mwanzo waingia katika naqidh istihza, mtu akifanya hivi mwanzo wafanye istihza, kisha wachukia sunna nini ya ndevu. Sina usema wazi wazi, mashehe wenu hawajui chochote nyinyi, sunna kubwa za kuweka ndevu na kuvaa nguo fupi fupi. Nani aliamrisha hili jambo? Aliamrisha hili jambo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyetuambia a'fu liha, tuweke ndevu. Nani anatuamrisha? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamwona kwani wajibu? Si wewe waimba twampenda mtume, wana kuimba tu wampenda, kisha na kitwari na nini ukipiga, ukiambiwa mbid'a wakasirika. Mahabba, unamwambia haya mahabba, sema hivi mahabba, basi kufuata, si mahaba kisha umfuati. Hii si sunna tu, hakuna sunna tu ya Mtume sallam. Tuseme kwa mfano ni mustahab, yapendekezwa, haikufika kwenye daraja ya wajibu, na usawa ni wajibu, ni wajib biittifaqi al-a'immati al-arba'a. Hakuna imamu hata mmoja alisema kuwa nyoeni ndevu katika a'immati al-arba'a, ama alikuwa mnyoa ndevu. Wala futuhat islamia hizi mazijua hizi, wametoka masahaba na tabi'in wakaenda wakafathi wakafungua nchi mbalimbali, hakuna mnyoa ndevu hata mmoja alikuwepo katika jeshi lao. Hakuna mnyoa ndevu pale, ni watu na ndevu zao, wanaume wa kisawasawa ndio walikwenda kule. Sio ukienda mwituni ukamwona simba amekatwa katwa manywele yale, wasema yule simba hata hapendezi. Kwa nini? Sijui nani amemkatakata zile ndevu zake. Wajua simba atakatishe sasa aonekane zile ndevu na nini. Basi na yule simba pia akikuangalia akwambia sijui nani yule amempara yule, kampara kidevu chote yule. Tena yule naona kama mpaka sharubu amezipara zote, ameketi kama apoza uji yule. Unaona hivi? Ona unakaa kama ama umekula sausage hivi ya kuiba na ificha huku juu. Ya nini? E bwana, shauri zenu kama mtakasirika, lakini wanyoa ndevu bwana mwatisha. Alafu mkifa mwatisha zaidi, wajua. Tena ukifa macho umeyafungua, mtu aweza kukimbia bwana. Kikweli wenyoa tu ndevu. Asinyi mfanye istihza na sunna. Nyinyi ndio mfahamu mfanywe istihza, kwa sababu wewe keti vipi wewe? Kutokuwa na ndevu si sifa ya mwanamume. Mwanamume akishakuwa Allah amemjalia amea ndevu. Mwanamke hamei ndevu. Sasa wewe wapigania kujifananisha na mwanamke bwana, hii ni tashabuh. Ikiwa mtu akivaa dera tu, akivaa dera aingia kwenye laana, sababu amejifananisha, si ndio, na mwanamke. Je, yule anayenyoa, so ukimwangalia tu sura yake umeona ajifananisha na mwanamke. Huni zaidi huyu. Kwa msichukie ndevu. Kwa kufanya hivyo utaingia kwenye kufuru wal iyadhu billah. Wala msichukie mtu kuvaa nguo juu ya majicho mawili. Aliamrisha haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mashehe wenu kwa wadanganya, waambieni wawaambie ukweli. Nani aliyesema a'fu liha? Nani? Si mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anani ambaye ametuamrisha sisi tunyanyue nguo zetu juu ya majicho mawili wanaume? Nani aliamrisha hilo? Mtume Muhammad sallam, mpaka akasema ma asfala min alka'bayn min alizar fahuwa fi an-nar. Nguo inayoshuka chini ya majicho mawili motoni. Alisema neno haya nani? Mtume Muhammad sallam. Lakini mimi sifanyi kibri mimi. Lakini wewe wafanana Mtume sallam hivyo kwa kuburuta. Mfano tuchukue, nufridh jadalan, Kwa sababu kusema kuwa mimi sifanyi kibri, hapo ndani yake kuna kujitakasa nafsi. Wajisifu wewe, wajisifu nafsi yako kuwa una kibri. Wewe wajuaje? Kule kukataa mwenzako akikwambia inyanyue kule tayari nini? Kibri hicho. Sababu katika kibri batarul haq, kuikataa haki ni kibri. Kumezuka mahizbi wengine zamani walikuwa wakivaa vizuri nguo angalau kidogo na afadhali upande huo wafuata hizi sunna. Leo wamegeuka, kuna ikhtilafu. Na wale wanasema kuna ikhtilafu, wale ukaona wavaa kusudi nguo ndefu. Na'udhu billahi min al-hawr ba'da al-kawr. Jamaa wamerudi nyuma kabisa. Walikuwa wapi, wamerudi wapi? Ukamwona mtu alikuwa masha Allah kanzu nisfu saq na nini, sasa amekuwa vaa jinzi la kuburuta. Kisha alikuwa akivaa kofia nzuri, sasa mtu apiga kepu, aona yuko nyuma bwana. Sasa kuna mamwehu utaona wasema kwani haramu kuvaa kepu? Baba we taratibu, kama uelewi tulia. Imamu wa msikitini ampiga kepu na mjinzi atia round kule, hii sura ya imamu hii. Masala ya haram si haram yaweke kando mwanzo. Sura ya imamu yakaa sawa, amepiga mkepu hivi umeandikwa pale juu 50 cents, juu umeandikwa hivi, kisha aweza kugeuza ubavuni hivi, kisha tembea na mjinzi musbil, na pengine ukiwa bagibagi vile umekunjika kunjika hivi, akitembea hivi kama yashuka shuka hivi, mwaita mwarisho, sio? Hadhari mwasema nusu gade, yani nusu kalio hapa chini. Imamu huyo ama nkituko? Hasa kuna mijitu upiga kelele tu, nini bwana, kwani haram bwana? Vaa wewe bwana, vaa wewe uonekane. Ya maana kuna watu watetea vitu vingine vya kijinga jinga. Kwani wewe wapungua nini ukivaa kanzu nzuri, ukakata kanzu yako juu ya majicho mawili, ukavaa kofia nzuri? Katika asri ambao Waislamu wapigwa vita kweli kweli na kufara, wewe si ujidhihirishe basi ule Uislamu wako. Jidhihirishe ule Uislamu wako. Wakati mwingine bwana aweza kupishana mtu, hujui umwambie salamu alaykum ama habari gani, hujui umwambie nini. Kwa nini? Kwa sababu amejiweka katika sura ambayo haikufanana na Muislamu. Mwanzo amenyoa kila kitu katika uso wake. Nyusi zingelikuwa ni fashion pia angezinyoa, akakaa kama ametoka kaburini. Yani nyusi pia angezinyoa kama inawezekana, lakini amenyoa ndevu na sharubu zote. Ushanyoa kila kitu, kisha juu mpaka chini hana alama ya kuonyesha huyu ni Muislamu. Sasa shindo huyu. Mara subhanallah apisha naye salamu alaykum, yeye ndo kusalimia mpaka waona haya. Angelikuwa yuwajua kilichoko ndani ya moyo, mimi nilikuwa tasifikiri kama Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu unavyojiweka, hukujiweka katika mandhar, angalau uwe na kitu cha kuonyesha kuwa wewe ni Muislamu. Turudi hapa. Wengi katika walio na tabia kama hizo utakuta wachukia, wasema wazi bwana. Kuna mmoja yusarrih, mimi nachukia sana hii mambo ya ndevu ndevu, inachukia kweli kweli. Usichukie, ni jambo amekuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukichukia utaingia kwenye kufuru, wal iyadhu billah. Qala au al-adab al-mar'iyyati wa hiya ajmalu al-adab wa atyabu, au adabu zile ambazo atakana achunge Muislamu, na ndio adabu bora kabisa. Kisha aje mtu aseme nazichukia adabu kama hizi. Faman abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kuchukia chochote kile katika yale alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay waqa'a fi qalbihi bughdatun lahu wa karahiyatun wa adamu hubbin lahu fa innahu kafirun walau amila bi, yani ndani ya moyo wake kukaona chuki, akawa akirihi achukia lile jambo alikuja nalo Mtume sallam, hata akilitendea kazi atakufuru. Ay walau amila bihadha alladhi abghadahu, hata akitendea kazi hiki alichokichukia. Li'annahu bimujarradi bughdhihi lima jaa bihi ar-rasul sallam fa innahu yakfur, kule kuchukia tu kwatosheleza kukuingiza wewe kwenye kufuru. Wa kufruhu kufru nifaqin, na kufru yake ni kufru ya unafiq. لأن كفر النفاق كما بين أهل العلم Yanqasimu ila aqsamin adida, kwa sababu kufru ya unafiq kama walivyobainisha wanaovyoni imegawanyika vigawanyo kadhaa. Minha bughdhu shay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, katika kufru ya nifaq ni kuchukia chochote kile katika yale yalikuja na Mtume sallam. Fahadha al-bughdhu muhbitun lil-a'mal, dhalika biannahum karihu ma nazzala Allah fa ahbata a'malahum. Kwa hubutu al-a'mal imetokana nini? Karahiyat ma anzala Allah, kwa kuchukia kile ambacho Allah amekiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tena mukhrijun min ad-din, inamtoa mtu katika dini. Walmu'minu huwa alladhi radiya billahi rabban wa bil-islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Siku hizi pia yaimbwa, waweza mpigia mtu simu asikia radhitu, yaimbwa. Basi ya laiti wataifanyia kazi. Nini maana radhitu billahi rabban? Umemridhia Allah kuwa ndiyo Mola wako mlezi. Hapa kuna tauhidi mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa umemridhia usimshirikishe na chochote. Wewe imba radhitu billahi rabban, imba na huko enda kuabudu kaburi, enda kuomba maiti wewe. Sasa ndio unasema nini? Utakuwa ni muongo katika madai yako haya. Wabil islami dinan, ikiwa umetosheka wewe na kuridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yako, basi ifuate, isome na uifuate dini yako kisawasawa, sababu umeiridhia dini ya Uislamu kwa dini yako. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan, na ukaridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako, mfuate, mwige. Masahaba walikuwa wakimuiga Mtume sallam katika kila kubwa na dogo, hawawachi. Leo bwana tuishi katika wakati wa ajabu sana, watu wa ajabu sana wakati huu. Lolote unalomwambia, waweza kumwambia lolote lile la dini, atakuuliza mwanzo, kwani hiyo ni lazima ama si lazima? Ni sunna ama ni wajibu? Ukimwambia so, basi sunna tu, kumbe sunna. Masahaba walikuwa hawaulizi hili swali, wafuata. Si kwa kuwa ni wajibu, bali wengine wakichukulia juu ya nafsi zao ahadi kutoacha kile walichoelekezwa na Mtume sallam, hata kama sio wajibu. Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, Abu Hurairah asema amenihusia kipenzi changu mambo matatu, la ad'ahunna hatta amut, siyawache mambo matatu mpaka nife. Hivi wafikiria utasikia jambo la wajibu pale? Sababu hawachi mpaka afe. Nini? An utira qabla an anam, ni swali witri kabla ya kulala. Witri nini? Ni wajibu, mustahab, ni sunna muakkada, lakini akajichukulia ahadi ya kutoacha kwa sababu ameamrishwa, amepewa wasia na nani? Na Mtume sallam. Wa an asuma thalathata ayamin min kulli shahrin, nifunge siku tatu kila mwezi. Ni wajibu? Si wajibu, lakini amechukulia ili jambo bila ya kuliwacha. Wa rak'atay dhuha, na rakaa mbili za dhuha amenihusia siziwache. Zote hizi ni katika mustahabat. Ndiyo sababu ya masahaba kuendelea na sisi leo tukawa nyuma, kwa sababu wao walimfuata kikweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi yetu wako namna hiyo, sunna wajib, sunna wacha, wajib sawa. Na hiyo wajibu yenyewe pia angalia inavyotekelezwa, pia angalia anavyoswali huyo. Yule mtu akuuliza sunna ni wajibu, muangalie anavyoswali, utaona kituko kingine. Qala الشيخ حفظه الله: أو في قلبه كراهية لشيء مما جاء به. وأما الذي يبغض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، أما يولي أنيتشكيه kile alichokuja nacho Mtume sallam, au fi qalbihi karahiyatun li shay'in mimma jaa bihi ar-rasul sallam, au katika moyo wake kuna chuki na karaha ya kuchukia chochote kile katika yale aliyokuja na Mtume Muhammad sallam, fahadha yatanafa ma haqiqati al-iman, hii kwa kweli yaenda kinyume na uhakika wa iman, wa haqiqati al-islam, na yaenda kinyume na uhakika wa Uislamu. Alistislamu wa haqiqatu al-islam alistislamu lillahi jalla wa ala, na uhakika wa Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla, waridha bi shar'ihi wa dinihi jalla wa ala, na kuridhia sheria ya Allah na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu walau amila bihi kafar, ay walau amila bihadha ash-shay Alladhi yubghidhuhu au abghadahu, hata akitendea kazi kitu alichokichukia, fa innahu yakfur bimujarrad wujudi albughdh lahu fi qalbihi, kule kupatikana kule kuchukia lile jambo katika moyo wake kwatosheleza kumtia kwenye kufuru, waliyadhu billah. Kwa mtu achunge inapokuja amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au amri kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hana budi muislamu isipokuwa ni kuifuata amri hiyo, ni kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala au amri ya mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.